Uzuri gani wa kukupiga mwanangu? Rangi hiyo, rangi ya Uganda. Rangi hizo Tanzania hakuna sasa hivi, rangi hizo zinapatikana Uganda. Sehemu moja inaitwa Jinja. Hamna, unasogea mpaka pale kama unataka kwenda Rwanda pale katika boda yao panaitwa Katuna. Rangi hizo ziko Rwanda, mpakani mwa Uganda na Rwanda, Katuna pale boda unazikuta rangi hizo. Yeye anakupiga piga. Anakupiga manake nini? Ana uzuri gani yule? Sio unamsaidia tu. Mwanangu hii ni piskali. Mwanangu mzuri, wewe si jongoo. Jamani. Ndiyo maana wazazi tunalalamika, kabla ya kufunga ndoa mnatakiwa mtushirikishe. Mabala haya kama ningejua toka mwanzo singeingia. Tamaa tamaa zako tu. Chips na kuku zinakutokea puani.
Amerudi nyumbani hapa sasa hivi, ameingia ndani, namuuliza unaenda wapi? Kaanza kunipiga. Kaondoka hapa hata hajaniachia hata pesa ya matumizi mjomba.
Hajakuachia hela matumizi.
Sijakula kitu tangia asubuhi mjomba.
Sasa tulia mwanangu, wala usilie, wala usijitie mabalaa ya kulia ukakaukwa na machozi bure. Riziki, pika maskurudinyo. Pika maskurudinyo mwanangu, pika mashatashata yale ya nazi na nini, tulia, kula, tulia, usilie. Tuna ndugu zetu kibao wanaumwa. Kuna wengine wako Tanga huko. Kuna mabibi zako wako Tanga huko wanaumwa balaa. Leo kesho wanaondoka. Haya, msiba umetokea kesho, machozi umemaliza leo, ukifika Tanga utaliaje? Wengine wako Morogoro. Kuna watu wako Morogoro huko kwenye familia wanaumwa mabalaa juu ya mabalaa. Weka machozi yako kwa ajili ya familia. Ufike msibani na wewe ulie, wanafamilia waone kabisa umeguswa, utakuja kuonekana wewe ndo mchawi. Unalililia jitu puuzi, jitu jinga jinga. Mwaka ndo umeanza huo. Wasanii bado hawajaanza kuokotwa okotwa. Utashindwa kujisnap, Snapchat huko Twitter, sio Instagram. Wenzako watakuwa wanalia kwenye misiba ya wasanii, wewe huwezi kulia. Tulia mwanangu, relax. Alafu huyo jamaa niachie mie, nitadili naye. Dawa yake iko jikoni, naichemsha vizuri tu. Ikishaiva nitaelewa sasa namtengenezea mizizi ya makange au namwekea kwenye chips. Hilo ni jukumu langu. Sawa mwanangu eh? Tulia mama eh? Sasa eh? Usilie. Chana naye chizi yule.
Amba Mina, mimi nimepata tu hizo hizo tu mtu. Nikipata zingine si nitakuongeza. Mbona wiki iliyopita nimekugea 200,000 jamani?
Hivyo una akili kweli wewe? Kwa uzuri huu uliokuwa nao huu unige vihela vyako hivi. Katika hela hizi hela hizi. Eh? Mimi kuanzia bilioni 1 kupanda juu. Huyo mao mwenyewe ananijua. Unaniga 50,000 mimi yani? Wewe unazimu una kichaa kwa sababu nimekusaidia eh? Nimekutunuku. Mimi ndo amba Amina, ukisikia mwingine wa kufoja hawa kina amba wote majina amesikia kwangu mimi. Ujinga wote nimewafundisha mimi. Hizi hela hizi za kunigea mimi hizi.
50,000. 50,000.
Eh? Vipi hapa?
Naungama baba.
Wewe mzee ametoka wapi? Wewe kama anga anakuja kufanya nini hapa?
Mimi simjui bwana.
We Jagul Shubastet Malun Lanatullah. Siogopi minyama hiyo.
Wewe una ni yako bwana wewe.
Watu wanalala na njaa, watu wanalia huko wanatafuta 50,000.
Chukua hizo hela zako.
Hela zinatupwa hivyo.
Kwanza msinichanganye sasa hivi.
Kwa kipi sasa kikubwa?
Hapa inaitwa utakuja, atakuja.
Wao atakuja.
Nani Amba Mina? Amba Mina.
Amba Amina wa nini? Tulia mzee wangu, are you serious? Do you remember me?
I see you.
Unanikumbuka vizuri?
I know them.
Nani wako mie?
Mkwe wangu baba.
Sasa nakukuta unapiga magoti kwa ajili ya yule jini. Unamwacha mwanangu, ana maadili. Mwanangu ametulia, mwanamke kabisa, yuko nyumbani, kula yake analia. Machozi yamemwagika mpaka pale kwenye geti lenu pamejaa machozi, nimeingia na ngarawa. Hajala mtoto wa watu. Anatoa upepo tu kama feni.
Nimempa hela kula yule.
Wewe shika adabu yako, ile nimetoa mimi kule teni pleni nimepasuka kule kwa ajili ya familia yako. Wewe ile unawapa wanawake kisa wana mikalio mikubwa, unapiga magoti mtoto wa kiume. Lakini haya yote kayataka mwanangu kipindi cha harusi. Alijirahisisha sana kwako. Nilimwambia mwanangu, tekenya mpwa wangu, tekenya tekenya hata kitanda na godoro na mbuzi mmoja. Oh, mie baba nimeshiba imani, niletewe kitabu. Mambo hayo yalikuwa zamani. Wanaume wa sasa hivi mtoto wa kike akijitolea umuoe kwa kitabu cha dini unamuona hamna kitu. Unaenda kutafuta mabalaa. Mtoto nitakulilia wewe.
Sasa wewe mzigo kama ule baba mko unaweza kweli ukaacha kutokuhudumia?
Wewe unaweza kuniambia nimeona ule? Unaweza kuniambia hivyo? Nimeona nini mie? Mie nitaona nini pale? Sasa hii kesi ni vita. Vita ni vita mura. Ni mie na wewe tumebakia wawili na kuonyesha ukenge.
Babangu.
Ni nini hiyo?
20 plane.
Na hiyo huku
30.
30 plane. Hebu unganisha hiyo. Ngapi inakuwa?
50.
50 plane. Hebu.
Kwa nikupe 50. Sasa hapo nakuwa kama vile kama nimemgea mpenzi wangu hapa mimi nalotoka hapa.
Sasa wewe cha kufanya wewe nipi?
Alafu nikishachukua hela utajua mwenyewe kama utaniita Ambamina, Ambaruti, Ambalulu. Nani mwingine anakaa utupu huko Instagram, Gigi Mane. Kuna mwingine ni yupi hapa katikati alitoa connection yake hadi akataja namba za simu, ile simu hadi ikafungwa ile. Ilipigwa balaa, yani ilipigwa wiki nzima. Yule si alikuwa wa wapi yule? Niite hata huyo, niko tayari. Lakini mbele ya binti yangu lazima niwe mkali.
Sasa baba mkwe si nimekugea tu ili unyamaze.
Hapana, umalizane na mimi kwa 50,000.
Ngoja basi. Tumalizane hili swala.
Tumalizane. Ili mambo yasifike kule, tumalizane.
Tumalizane. Tumalizane.
Ngapi hiyo?
Hii nitampa mke wangu apike usiku hii hapa.
Lete hiyo, ngapi hiyo?
Hii hapa 10.
Lete na hiyo. Sasa bwana mkubwa, hii ni 70 play. Mimi na wewe bado mambo yetu yako vile vile. Mie friji langu bovu haligandishi.
Sasa tumemalizana.
Tunamalizana vipi kwa 70 wewe kuchungwa mtoto? Labda nikukumbushe way back kidogo. Miaka ya 2000 kulikuwa kuna chama kimoja cha siasa kina nguvu sana hapa nchini. Siku za Ijumaa walikuwa wanaandamana. Wale mabwana walikuwa wakivaa kanzu fupi kama hivi. Na ukiwaona mbele yako wanachukua kanzu zao kama hivi, alafu zile kanzu zinakuja zinafungwa minyo kama hivi. Kinachofuatia hapo ni mbio. Jambo hili siwezi kulifumbia macho. Utanikuta kwa mke wako, lazima nilipeleke kwa mwanangu.
Baba mkwe. Wewe baba mkwe.